Tanganyika na Zanzibar ni wa kipekee na ni mfano wa kuigwa katika bara la Afrika na duniani kote. Pia ni dhahiri kwamba kuunganisha nchi mbili si jambo rahisi. Katika kipindi hiki cha miaka 60 tumejifunza kuwa ili kudumisha muungano zinahitajika juhudi za pande zote mbili. Tunahitaji kuaminiana, tunahitaji kuvumiliana na kusikilizana. Na changamoto zinazojitokeza hatuna budi kushughulika nazo. Sisi katika Afrika na dunia kwa ujumla, hadhi yetu ya nchi imekuwa ikiendelea kuboreka. Muungano huu umeletea nchi hadhi na heshima kubwa ndani na nje ya Afrika. Muungano umekuwa ni mfano wa kuigwa kwa umoja, amani, utulivu, jambo linaloipa heshima kubwa Tanzania. Tanzania imekuwa ni kisiwa cha amani. Tanzania imekuwa ni kimbilio la wananchi kutoka nchi za jirani ambao wamekumbwa na changamoto mbalimbali. Na hivyo nchi pekee yenye amani imekuwa ni Tanzania katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Sasa kuvuka pale Kigongo Busisi unaweza ukatumia zaidi ya masaa mawili, lakini daraja hili la Kigongo Busisi litakapokwenda kukamilika mwaka huu tutakuwa na uwezo wa kutumia dakika 5 kuvuka. Kwa hiyo tutakuwa tumeokoa muda kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu na shughuli mbalimbali za kimaendeleo, na hususan katika usafiri na usafirishaji tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, na daraja hili litadumu miaka mingi ijayo. Haya ni matunda ya muungano wa Mwanza. Za serikali zilikuwa chache sana. Katika mkoa wetu wa Mwanza tulikuwa na shule ya wasichana ya Bwiru na ya wavulana ya Bwiru. Shule nyingine ilikuwa ni shule ya wasichana Nganza, shule ya wavulana Nsumba, shule ya sekondari Sengerema, shule ya sekondari Mwanza. Hizi ndizo zilikuwa shule chache tulizokuwa nazo katika mkoa wa Mwanza. Lakini sasa tuna shule 360. Bila shaka haya ni maendeleo makubwa sana ambayo yamepigwa ndani ya miaka 60 hii ya uhuru. Na kwa vijana wa sasa hivi tuna kila budi ya kuhakikisha kwamba tunazidi kuulinda na kuimarisha muungano wetu. Muungano wetu uzidi kuimarika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imekuwa na heshima kubwa kimataifa kutokana na kuwa na viongozi mahiri ambao wanatoka pande zote za muungano, na hii ni matunda ya muungano. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi ambao mmefika hapa katika kuadhimisha miaka 60 ya muungano, ni muhimu kuendelea kuimarisha na kuulinda muungano wetu. Mafanikio makubwa yameendelea kupatikana katika miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo huduma za jamii zimeimarika mijini na vijijini.
Tanzania ya sasa inaongozwa na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, lakini Chama cha Mapinduzi kikiwa ndicho chama tawala. Niwakumbushe Watanzania kwamba unapousema muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni matunda halisi yaliyotokana na vyama vikubwa viwili vya ukombozi wa mataifa, kwamba tunu hii ya kihistoria na ya maana na ya kutolewa mfano katika Afrika na dunia nzima ni wajibu wao, bila kujali itikadi zao za kidini, bila kujali itikadi zao za vyama vya kisiasa, kuhakikisha wote kwa pamoja.
Vya wakuu wa nchi yetu wanaapa, lakini mwisho wanasema kwamba wataongoza nchi yetu kwa kuzingatia mila na desturi zetu. Kwa hiyo mila na desturi zetu ni maisha yetu tunayoishi nayo kila siku, ambayo ndiyo yanatufanya kuitwa Watanzania kwa upendo, mshikamano.
Muungano wetu kama jinsi unavyoendelea, tumeona nchi nyingi zimeungana lakini zimesambaratika.
Yazingatiwe na afanyiwe kazi na athaminiwe, kwani ndiyo malengo makuu ya kuweza kudumisha muungano wetu huu.